You cannot believe this. We've got some big breaking news coming in right now. President William Ruto has nominated Ida Odinga as the Kenya's permanent representative of the United Nations Environmental Program. We are to see what this unfolds after this, because I know there will be a lot of political tectonic shifts, especially with this nomination of Mama Ida Odinga to United Nations Environmental Program as a permanent representative of Kenya. Let's see how it goes.
News leo ni pigo kwa Kenya. Mama Ida Odinga anajiunga rasmi na President William Samoei Ruto. At the same time Donald Trump anatoa United States of America kwa World Health Organization. Saa hii Africa mko kwa shida kwa sababu US ndio wamekuwa kifund kabisa, na wale wenye mlikuwa mnategemea ODM haitakuwa kwa gava, saa hii itakuwa kwa gava.
Mama Ida jana amepewa presidential appointment. Amepewa presidential appointment na president. Na sasa amechanganyikiwa whether to accept or not, kwa sababu mambo sasa hivi vile iko kwa ODM, ODM imegawanyika mara mbili. Kuna wenye wanataka kuwa kwa serikali, kuna wenye wanataka kuwa kwa opposition. Two term na one term imegawanya ODM right from Odinga family. Sasa president wetu na ameangalia ni mjanja, akatupa ndoano pale. So ameweka mama kwa wakati, yani kwa njia panda. Mama juu achukue, kwa sababu unajua position kama hizo pia once ata accept atakuwa yeye sasa ni mtu ako kwa serikali kabisa, ako pale, anapewa security, anapewa magari, ako na convoy na kila kitu. Sasa mama amechanganyikiwa. Wakenya wengine wanaambia achana na hiyo, wengine wanaambia mama chukua. Sasa kama kuna mtu amechanganyikiwa sasa ni Mama Ida Meno Penyi.
Hello.
Hello.
Vijana nani?
Anatembea.
Na ukiona tumekuja usiku.
Tuna jambo.
Usiku wa manane.
There is something cooking.
Yes.
Yes.
Sasa Habari zinazotufikia, breaking news.
yeah. Yani habari za dharura.
Yes. Tumeambiwa Wakenya zaidi ya milioni 5 wameingia kwenye inbox ya Mama Ida Odinga.
wamesema Wakamwambia mama.
Wakamwambia mama, usijaribu kuchukua hiyo kazi.
Hapana jaribu.
Usijaribu kuenda kuchukua hiyo kazi.
Hiyo kazi wewe usijaribu kuenda kuchukua.
Sasa hata mama mpaka saa hii ameshangaa atafanyaje, kwa sababu kuanzia tangu wamuappoint na William Ruto, mama hata hajajitokeza tu kusema asante ama amekubali.
hey, Na mimi naungana na Wakenya wengine mamilioni kusema ya kwamba mama, hapana jaribu.
Mama.
Tafadhali. Hapana jaribu kuchukua hiyo kazi. Wacha sisi wenyewe tukupeleke na mpangilio huu.
Tulia mamu.
Tulia mamu.
Tukupeleke na mpangilio
huu.
Yes, mama ako miaka 77.
Yeah.
Msimpatie pressure.
No.
Mumepatia Oburu pressure, mtu ako 80, 81.
Yaani mnataka kumaliza familia Odinga?
Hapana.
Ah, kuna no. No.
Mwachane na mama.
No.
Mama atulie vile alikuwa ametulia.
Mama ya atulia, apanga watoto tu. Mama sasa we, mama we sasa we ni ushauri tu.
Katika sheria ya Kenya inasema mtu aretire akiwa na miaka 60 years.
Ama 65.
Mama ako 77.
Mama Kwani nini ana?
Mama ni
Mama ako na
mama ako na kila kitu bwana. Watoto yake wako na mali.
Kitu. Sasa baba aliacha, baba alipanga familia.
Mama hajateseka ndiye aombe kazi.
Hajateseka. Kazi gani? Inasaidia nini? Hakuna wala.
Sasa, mwachane mama atulie. Hata sisi tunaungana na wale Wakenya ambao wanaingia inbox ya mama kusema Mama usikubali kazi.
Sema. Hata mimi nautuma yangu leo ujumbe, Mama Ida Odinga, tafadhali isome.
Hapana chukua kazi.
Kwa mpigo.
Ukitaka usaidizi wowote wa Kenya, tuko kwa niaba yako, Tutachanga.
Tuko kwa niaba yako. Yeah.
Na alafu Wakenya, mkitaka kuadvertise kitu chochote, uko Kitale, uko wapi, tafuta mimi, pigia mimi simu 0791 637 612.
Wakenya, Iko sawa.
Patie mimi kazi ni kuadvertise vitu. Kwani mnataka nifanyeje?
Kuna mafollowers wengi.
Tuko na followers wengi Facebook, tuko na followers wengi TikTok, kila kitu iko sawa.
Kila kitu iko sawa. Na kama hutaki tena kaa.
Na kama hutaki, kubafu nyinyi.
William Samoei Ruto ameappoint Mama Ida Odinga kama ambassador wa United Nations Environmental Programs, yani ambassador wa UNEP. Mama Ida Odinga, macho yetu iko kwako hivi. Tunataka kuona kama unatusaliti kama Wajaluo ama kama utasimama na sisi.
Na ndio usimame na sisi, lazima ukatae hii kazi. Ukikubali hii kazi, tutajua ya kwamba unatuchezea, kwa sababu sisi macho tulikuwa tunakuangalia na tulikuwa tunakujua wewe ni bibi ya Raila Amolo Odinga, na tunakujua kama min piny, wewe ni mama ya wananchi, na tunajua vizuri uwezi acha wananchi. Kama unajua vizuri uko na wananchi, abandon hii kazi yenye Ruto amekupea, abandon hii offer. Utuambie ya kwamba wewe uwezani na hii kazi, utaki hii kazi, ndio tujue ya kwamba umesimama na wananchi. Na ukichukua hii kazi, tutajua ya kwamba wewe ni msaliti na wewe ni mtu mchoyo na wewe ni mtu mwenye anaangalia tu tumbo yake. Saa hii tulikuwa tuko na imani kwako na tulikuwa tuko na imani kwa Winnie Odinga, na tulikuwa tunajua ya kwamba Winnie Odinga akishikana na Babu Owino na Edwin Sifuna na James Orengo na Caleb Amisi, tutapeleka hii nchi mbele. Lakini ukichukua hii kazi, utakuwa wewe umeisha. Mama Ida Odinga, hii ni deal ya kukumaliza. Hii ni deal yenye Ruto amechora kukumaliza. Sasa wewe tumia akili yako kama mama. Tumekujua na tulikuwa tunakuamini na tunajua wewe ndio min piny. Sasa tumia akili yako, kwa sababu hata mwenye ametolewa hapo ni Ababu Namwamba, ndio uwekwe. Sasa Ababu Namwamba amepelekwa kama ambassador wa Uganda hapa tu, ndio uwekwe hapo. Sasa Mama Ida, tumia akili yako. Siasa ni akili. Usipotumia akili yako utakuwa umeisha kabisa, na ODM itakuwa imeenda hivyo. Wewe ndio sasa umeshikilia ODM na Winnie Odinga. Ukichukua tu hii kazi tu hivi.
Breaking news. William Ruto amechagua Mama Ida Odinga kuwa ambassador na permanent representative wa United Nations Environmental Program, UNEP. Amempea kazi. Ameamua hii certificate lazima itoke bedroom. Hii certificate lazima niitoe bedroom. Eh? Sasa nikipea tu huyu mama hii kazi, basi certificate nitakuwa nimeichukua. Mzee nilishampatia keki akakula. Eh? Sasa hii certificate nataka niichukue. Eh? Sasa amempatia kazi. Sasa tunangoja atakubali hiyo kazi ama atakataa hiyo kazi. Hiyo ndio kitu tumengoja. Na kama atakubali, basi ni certificate itakuwa imeenda kuwekwa tu signature ya kwamba sasa imeingia kwa UDA. Kwa sababu yeye ndiye alikuwa ameihold. Yeye ndiye alikuwa ameihold. Kwa sababu yeye alikuwa anaonekana na Edwin Sifuna sana. Eh? So yeye ndiye alikuwa amehold. Lakini hiyo haitasimamisha watu kusema one term. Nyanza watasema tu bado one term. Western itasema bado one term. Saa hii hata umpeleke State House umwambie wewe utakuwa unaishi State House. Eh? Nataka tu uishi State House. Nataka nikupatie kazi hapa State House, ukuwe una sign kila kitu hapa State House. Hakuna shida, lakini bado itakuwa ni nini? One term. So certificate, wacha tuone kama mama atakubali, Mama Ida atakubali hiyo kazi, na kama atakubali, acha waende wasaini, lakini sisi bado tu tunasema ni one term, ni one term.
My people, hey, the cunning president. Now, just imagine after Ida Odinga revealed that she has the certificate of ODM, guess what has happened? President William Samoei Ruto amemuappoint. Amempea presidential appointment. Hey. Akuwe ambassador. Just imagine. Lakini tunaambia Mama Ida Odinga, please don't accept that offer. Hiyo ni ndoano imerushwa kwa samaki, anataka kukunasa. When you will accept that appointment, you will betray Baba. At the same time, you betray wana ODM. Na tunajua umechanganyikiwa hapo itakuwa namna gani. Tumeona kijana. Kijana aliamuka asubuhi, akaekelea tweet and then akaifuta. Wacheni kuchanganyikiwa. Achaneni na Kasongo, arun mambo yake venye anataka. Achaneni na yeye. Wacha miti yote iteleze. Don't accept that offer, Mama Ida Odinga. Na sisi Wakenya tutakusupport. And one thing that we have declared is Winnie Odinga tunataka kuwe mbunge wa pale Kibra, akuje asimame hapo. Mama Ida Odinga, governor huko Kisumu. Na kijana Raila Junior tunataka kuwe mbunge Hiyo maeneo huko Bondo. Yes, and we will reward you in that as Kenyans. Lakini hii mambo ingine ya ukuja unafutwa venye Gachagua venye alifutwa, don't accept. Wacha tukupee power. We will donate those powers. Mama Ida Odinga, listen to the people. Listen to the people the way that you have said that it is people who will determine the future of the party of ODM. We as the people, we are saying we will determine the future of that family since Baba has left us.
His Excellency President William Samoei Ruto has appointed Mama Ida Odinga as the permanent secretary of the United Nations Environmental Program. From wherever I sit, I'll tell you that this docket is so good and is so important to anyone or as a person. But whatever President has done today has showed the whole country how desperate and vulnerable he is. I know whoever that is pushing him to do this is maybe Oburu Odinga and other desperate leaders from ODM who wants to join government through proxies and shortcut. I feel like this is so embarrassing to Odinga's family and to Mama Ida as a person. Reason number one as why I think this one is so embarrassing and so awkward is that number one, Mama Ida Odinga knows fully well that this is the same same people who have been insulting the husband, calling him names, mtu wa kung'oa reli, mtu wa mganga, mtu wa vitendawili. They almost even shot him during the maandamano. You remember time ya watu kubeba sufuria and the bullets and other things that happened. So wewe ni bibi ya mtu. So your husband dies today. He has been having an enemy. That enemy invites you in his home. Mnaanza kukaa mkikula, mkienda vyama, anakupea. That one does not sit well. In fact, the whole family will turn against you and be like, bro, ama madam, wewe unajua ni nini imeua kijana wetu, or you have been conspiring, or you have been doing something, you connived to do something in this home. So that one to Mama Ida does not sit well with the people and even with her. Is so embarrassing. Number two, if she has got any ambition to be a leader in this country, maybe 2032 moving forward, maybe to be a president, they will use the same same words they have been using against Mzee to actually con her and humiliate her and embarrass her in public. Unakumbuka William Ruto akisema he is the one who made Raila Odinga the prime minister. Kila siku mimi ndio nilimfanya prime minister. Ni bro, hata kama umesaidia mtu, you don't go shouting and ukitangazia watu. That shows that you helped that person without hiyo moyo haukuwa nayo. Ulikuwa tu na kiherehere here and there. So if they go to an extent be like alikuwa mjane, tukamsaidia, tukampatia kazi, sahii anatusumbua, nyinyi nitamkanyaga huyo asubuhi na mapema. That is how it works. So that one does not even sit well with Mama Ida. Number three, I feel like they want to clip off Winnie Odinga's wins. She has already started gaining grounds. She's fighting for what rightfully belongs to the family. She's a true daughter of the father. She has been with Baba all along, so she knows something. I feel like maybe she's the one who's even having the certificate of the ODM. So she's trying to tell people that this is the right direction. Let us call for the delegates meeting. Let's have a NDC. Let's have the people back. Let's listen to this wananchi. These are the people who form this political party. But a few wazees who are almost dying are the one pushing this party to a different direction because they want to go somewhere. They have been promised goodies. So that one does not even sit well with us and even with Mama Ida. The fourth point is that I feel like she was not consulted. You know, wewe unakaa tu hivi unaangalia taarifa, you were maybe taking a cup of tea and then unaona umechaguliwa as a CS or PS or something. And that's what happens even in this country. You did not prepare for it. Nobody talked about it. Nobody asked you about it. Oh, umeenda umepewa hii kitu. Bro, how do you plan about it? Yeah? This is a woman, for heaven no sake. Somebody who just lost the husband the recent day or the other day. Not just a husband, but a king. So she's still grieving. She has lost a king. She's a queen. She's still receiving delegates at home, talking to the people, trying to put things in order. Hata tent waliomba hawajarudisha. And even mzee hajazeeka. Mzee bado hajaoza hata. The body is still fresh. The grave is still fresh. People are still visiting the home.
She has not even sat down with the family to talk about the way forward. Hata will yenyewe labda maybe has not been decided. The family is still having rancors. Ushajipeleka na kiherehere, umepeana kitu pale, sijui umerusha hapa. Hii mahindi unarusha rusha, Oburu is lying to you. Your Excellency, be careful, because sometimes I feel like some things you do, you don't consult. I know you are an advisor of your own advisor, but a clueless advisor buries a great leader. If you have got ambition, a good way forward moving, this one, acha kusikiza hawa watu. In fact, you listening to the people and advisors from ODM who have failed even to form any government. Mimi sijui hawa watu nakaa nao ukifanya nini? Because they failed to do anything. You are still sitting with them and asking them questions. You can see the deals that they're going to do. So people are against it. And I feel like this one is so embarrassing. This one is so disrespectful to Raila Odinga and to the family. And if Mama Ida will do this, then you will have actually betrayed your daughter, betrayed your husband, and you could have buried your husband with everything that he fought with in this country. You cannot be having children fighting. You as a lady of a beautiful woman at home, also following the enemy. Now what happens? Mzee has stood firm for this party, has stood firm for the family. How I wish you can as well take it. And they should not take your silence for granted, because I know you are restructuring, you are scanning, and you are either trying to look here and there to do what you want to do. All right, guys, that's just my opinion. You can as well drop your comment under the comment section as we move forward. I'm also on YouTube as King Obem Official. Vamos to my YouTube page.
Ruto, master of Kenyan politics, ameappoint Canon Ida Betty Odinga kama ambassador pale UNEP, eh? Ida Betty Odinga sasa ni ambassador pale UNEP, na wale walikuwa nasema ati Ruto aliua Raila Amolo Odinga wako wapi sasa hii? Wanasema nini sasa hii? Wale walikuwa nasema ati Ruto anataka kuua ODM, sijui kwa sababu gani, wako wapi sasa hii? Wanasema nini sasa hii? My friend, eh? Ruto anajua anahitaji ODM mbaya sana. Mbaya sana. Mbaya sana. Sasa nyinyi wenye mnatuambia ati Ruto ndiye anataka kuua ODM, anataka kuua ODM kwa nini? Na anajua vizuri over half of the nini voters in Kenya wanapenda ODM, ni wanachama wa ODM na wanavote according to vile ODM ina vote. Ataanzaje? Ataanzaje hata kudhani, eh? Hata kudhani hivyo anaanzaje? Alafu saa hii wale wenye wamekuwa wakisema ati one term pale ODM, Sasa mtaheshimu mama ama ni aje? Sifuna, utaheshimu mambo ya mama Ida ama ni aje? Babu Owino, utaheshimu mama Ida ama ni aje? Eh? Kwa sababu Ida Odinga sasa ako side ya Ruto sasa hii. Ida Odinga sasa ako side ya Ruto. Ni kidogo tu aanze kusema two term hapa hivi. Sasa nashangaa kina Babu Owino na kina Sifuna wataenda wapi? Wataenda wapi? Kwa sababu pale ODM mtu mwenye anaheshimika pale ODM ni mama peke yake. Huyo sasa like anaheshimika na kila mtu. Nimeona Oburu, kuna wengine wanaweza mpinga, lakini mama Ida Odinga, mimi sidhani kama kuna mtu ODM anaweza mpinga. Na kama kila mtu anaheshimu mama pale, hivyo direction itaonyeshwa two term. Pale direction itaonyeshwa 10 bila break. My friend, eh? Ruto, master of Kenyan politics. Sahii wale wenye wamekuwa wakisema sijui oh, tumeitwa wapumbavu, sasa ndio hiyo, eh? Wale ambao wamekuwa propaganda mingi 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 mingi, sisi tunawajibu tu na vitu kama hizi, eh? Sasa endeleeni kusikia uchungu, endeleeni kuspread propaganda, endeleeni kutuambia sijui nini na nini. Huyu mama amepewa tena kakiti hapo. Kakiti sasa mama ashapewa. Sasa tuko na state funeral, Tuko na Talanta Stadium. Tuko na hiyo award ya nini? Hiyo award alipewa Mashujaa Day, eh? Hiyo alipewa, eh? Alafu bado tuko na hii ya Mama Ida, alafu tuko na broad based, alafu tuko na projects, alafu tuko na Rironi Mau Summit, eh? Tunangojea tu DP sasa. Alafu mnatuambia nini bwana? Mnatuambia nini bwana? 10 bila break, 10 bila break. Sasa ukiwa unasema sijui one term pale ODM, it's a high time you have to start packing your bags and leave, And don't come back, eh? Don't come back bwana, eh? Namna gani hizi bwana? Sasa hii mambo ni kusema bwana, mambo ya Ruto anapanga kazi hapa na pale. Usishtukie ukiona youth leader DP hapo bwana, eh? Sisi pia tuko na hiyo dynasty ya Baba kina Odinga, ndio hiyo dynasty ndio tunaendeleza. Mbona tumalize dynasty zetu na wale wengine wako na dynasty zao? Hatumalizi dynasty zetu, tunabaki na dynasty wetu pia.
William Ruto, William, hata kama ni madharau, haungeenda hii direction yenye nimeona ya Mama Ida.
Eti unaenda kuappoint Mama Ida kazi ya uambassador. You know, Ida Odinga is equal to Raila Odinga. Is an equal to Raila Odinga. Haungeenda hiyo direction. Kama Odinga angekuwa hai, ungeenda kumappoint kazi ya ambassador? Na basi wakati Raila Odinga alikuwa hai, mbona hukupatia Mama Ida hiyo kazi ya ambassador? Ida is in place of Raila as I'm speaking. Na ni a very respectable lady. Na wewe Mama Ida, decline that appointment. Ambia Ruto apatie wasichana wadogo miaka ya 40, 50, 35, 28 hiyo kazi ya uambassador, sababu kuna ukosefu wa kazi Kenya. Yaani umesikia Ruto eti sababu Mama Ida ako na certificate ya ODM na hiyo inakusumbua kwa ile maja. Sasa imebidi utafute namna. Namna ni kumpatia hiyo kazi ya uambassador. Na we Mama Ida, uliongea mambo ya certificate ya ODM, we ndiye the custodian, ndio uweze kuwa considered for this job. There are things we need to understand. Hiyo certificate ilikuwa inabeba watoto wote wa Wakenya wenye wanaamini mambo ya ODM na wale wote ambao ni viongozi kwa mlengo wa ODM. Lakini sasa wewe you are a custodian of a certificate yenye Ruto anatumia kupiga mnada. Hiyo ndio kitu peke yake nakatalia hiyo maneno. So ninakusihi William, hiyo appointment ya Mama Ida ni madharau kwa familia ya Odinga. Na again Mama Ida, unaona huyu msichana wako Winnie Odinga, kama unamheshimu, alifanya rally pale Kibra, akatangaza msimamo wa chama cha ODM. Haunge contradict maneno ya msichana wako kama we ni mzazi na unamheshimu Winnie. Tafadhali, hiyo appointment decline it, na decline it in a respectable manner. Ruto aconsider watu wengine. Otherwise you will subject Kenyans to think more that you are desperate while you are not. Secondly, hata kama Ruto wewe uko desperate, najua saa hizi uko so desperate, I know that. Lakini that level of desperation to a point you can give Mama Ida hiyo kazi ya ambassador for favors, wachana na hiyo, wachana na hiyo kabisa. So na hii ndio Wakenya nilikuwa nawaambia, Ruto amegonga mwamba, miti yote imeteleza. Sawa, subiri next episode inakuja.